Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikiombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sasa ndani ya Tanzania, kila jambo ambalo anafanya Morrison akifanya tu, basi tayari nao Yanga wanajitokeza na kusema kwamba kesi tayari iko FIFA. Sasa tayari klabu ya Yanga wameiandikia barua CAS pamoja na FIFA kwamba kesi hiyo ipo na inaendelea. Lakini kabla hatujakwenda kutazama kesi hiyo jinsi ambavyo ilivyo, yani Yanga pamoja na FIFA, lakini pia majibu yapi ambayo yametoka baada ya tukio hilo Yanga kutuma barua. Sasa tujikumbushe kidogo mashabiki wa Yanga, nini hasa ambacho alikifanya kwa Bernard Morrison kipindi cha nyuma.
Lazima tukubali uwezo wa Bernard Morrison ni mkubwa. David Morrison ni pesa, hiyo lazima tukubali. Kitu anachotuonesha hatujawahi kukiona katika ligi kuu yetu ya Tanzania. Katika mechi zote zilizowahi kuchezwa hapa hatujawahi kuona mchezaji mwenye uwezo kama huyu. Ana uwezo wa kusimama katika juu ya mpira dakika 3, umenielewa? Hakuna mchezaji hata mmoja anayeweza kumkaba Bernard Morrison, the Black Magic. Hakuna.
Wanakwambia the Black Magic, lakini bado wanayanga watakuwa wanamkumbuka Bernard Morrison kwa hiki ambacho aliwafanyia kwenye dabi ya Kariakoo. Tukienda kuangalia hiki, tunakwenda kutazama moja kwa moja barua waliotuma Yanga na majibu ya FIFA ya ni yapi.
BM33 Bernard Morrison bado. Mwamuzi asema ni foul, free kick eneo zuri.
Lakini Bernard Morrison aliona anaweza kupaswa kuendelea nje ya 18. Gerard Mkude akamfanyia madhambi na mwamuzi amewapa Yanga faida. Aishi Manula anamwambia sogea kulia.
Bernard Morrison! BM33 Bernard Morrison anabadili scoreboard, free kick ya viwango vya kimataifa. Anakwenda kutambana kwa nimewapa hiyo, chukua chetu chetu chetu, tumewachetua. Wako wapi Simba? Bernard Morrison wakati wako wapi Simba?
Huyo ndio Bernard Morrison, mambo ambayo aliyafanya pia kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 8 Machi. Mashabiki wa Yanga huenda pia wanamkumbuka. Nilikuwa nawakumbusha tu hicho ndicho ambacho alifanya Bernard Morrison. Sasa twende tugeukie kwenye barua ambayo wameituma klabu ya Dar es Salaam Africans. Lakini pia barua hii CAS wameweza kuthibitisha. Wamethibitisha yapi utakwenda kufahamu hapa. Hebu kwanza tuanze na barua ambayo wameiandika klabu ya Yanga na kupitia ukurasa wao wa Instagram wameandika haya hapa. Taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga inapenda kuwaarifu wanachama, wapenzi na mashabiki juu ya maendeleo ya kesi dhidi ya Bernard Morrison ambayo inaendelea kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS. Kwa mujibu wa sheria na taratibu za uendeshaji wa masuala ya mashauri katika mahakama hiyo, klabu hairuhusiwi kuelezea mwenendo wa kesi mpaka kesi itakapotolewa maamuzi. Hata hivyo, Yanga inapenda kuwataarifu wanachama, mashabiki na wapenzi wake kwamba kilichochelewesha kuanza kusikilizwa kesi hiyo ni pingamizi la awali la mamlaka ya CAS kusikiliza rufaa hiyo lililowekwa na mjibu rufani Bernard Morrison likitaka kesi hiyo irudishwe chini. Baada ya mahakama hiyo kusikiliza hoja za pande zote mbili juu ya pingamizi hilo, CAS imelitupilia mbali pingamizi hilo la Morrison, hivyo itaanza rasmi kusikilizwa kesi ya msingi kuanzia tarehe 2 mwezi Juni mwaka 2021.
Klabu inapenda kuwatoa wasiwasi wanachama, wapenzi na mashabiki wake kwamba inaendelea kupambania haki zake mpaka haki itendeke, na klabu itawafahamisha wanachama, wapenzi na mashabiki wake maamuzi yatakayotolewa na mahakama hiyo. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Hiyo ni barua ambayo wameiandika Yanga kupitia ukurasa zao za kijamii. Lakini CAS wamethibitisha kupokea barua ya rufaa ya kesi ya Yanga dhidi ya Bernard Morrison tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2021. Msuluhisho amesema wamezingatia hali ya pande zote mbili na maelezo kutoka TFF na wamejiridhisha kwamba CAS wana mamlaka ya kushughulikia hilo tatizo. Pande zote mbili wameambiwa wapeleke maelezo kwenye ofisi za CAS mpaka kufikia Juni 2, 2021 kama wanataka kesi yao isikilizwe tena na maamuzi yatolewe kutokana na maelezo yaliyowasilishwa. Sasa maswali ya kujiuliza kuhusiana na kesi hii ni kwamba endapo Yanga ikaonekana ni washindi kwenye swala hili, ya maana kwamba swala hapo ni kwamba majibu yatatokea ni yapi, na tunafahamu swala la mkataba wa Bernard Morrison kwa mara ya kwanza TFF walikuwa wameweza pia kuzungumza kwamba mkataba wa Yanga na Bernard Morrison ulikuwa na makosa, na tayari pia kwa upande wa Bernard Morrison huenda ndani ya klabu ya Simba kama kulitokea na sintofahamu, ya maana kwamba kuna kugushi nyaraka, swala ambalo kwenye upande wa mpira wa miguu pia haruhusiwi. Huenda pia tukaona Simba ikapigwa bandi kwenye upande wa usajili, lakini pia mchezaji mwenyewe akafungiwa kwa miaka kadhaa, akapigwa stop kucheza soka ndani ya Tanzania, lakini pia ndani ya nje ya Tanzania kwa miaka kadhaa. Ya maana kwamba ni mambo mengi ambayo yanaweza yakajitokeza hapo katikati, ya maana kwamba ni kesi ambayo ukiitazama unaweza ukasema kwamba huenda Yanga wanahaha tu kuyaandika hayo, lakini kama uthibitisho ukitokea sahihi, huenda Yanga wakawa washindi moja kwa moja na tukaona tukio hili linarudi nyuma. Kwa upande wako wewe ambaye unafuatilia Swahili Media, unadhani tatizo lipo wapi haswa kwa upande wa Bernard Morrison, Yanga au Simba kwa upande wako, au ndani ya TFF au CAS wenyewe ambao ndio waliotumia barua baadaye wakasimamisha kesi? Toa maoni yako na mimi nitapitia. Mimi naitwa Chicharito Jiyara. Hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.